Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. وقال جل شأنه: بسم الله الرحمن الرحيم، إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutumiminia neema zake nyingi, vile vile kututimizia Ramadhani yetu kwa kuweza kujalia misikiti yetu ikawa ni yenye kufunguliwa, na yote hiyo ikimaanisha kitu ni kumaanisha vilio vya Waislamu walivyokuwa wamelia na nyoyo za Waislamu zilivyokuwa zimehasirika au zilivyokuwa zimehuzunika, kwa kuwa ni Ramadhani ya pili inatupitia hali ya kuwa hatujui misikiti ndani ya miezi ya Ramadhani ya miaka miwili ambayo kwamba imepita. Lakini kwa utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa fadhila zake, mbali na kuwa hikma ya kila jambo anayejua ni yeye mwenyewe, lakini akasikiliza vilio vya Waislamu na Mola Subhanahu wa Ta'ala akawatia imani wale waliokuwa na funguo za kufunga na kufungua, wakaweza kutufungulia. Sisi letu kama Waislamu ni kushuhudilia kwamba aliyefungua misikiti ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kutujalia kwamba yale masiku ya Ramadhani yaliyopita, masiku 19 au masiku 20, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa ta'widh na aweze kutupa badali tuweze kukava ndani ya masiku 10 ya mwisho ambayo ndio masiku 10 bora ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni moja. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo analolifanya lina hikma yake. Wewe kama Muislamu ni lazima ufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokifanya hukifanya kwa hikma yake. Sasa wewe kama Muislamu ni uangalie hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala alipofanya jambo hili ni hikma gani ambayo kwamba ameifanya. Ni maalum na kila mmoja anajua kwamba sote tulikuwa tukizunguka mabarabarani, oh, tumefungiwa misikiti, wametudhulumu, hawatupendelei kheri, Ramadhani ya kheri wametufungia misikiti. Sasa haya misikiti hiyo hapo imefunguliwa ili upate kuonekaniwa wewe na mimi ni kipi ambacho kwamba tutakifanya ndani ya masiku 10 haya ambayo kwamba ndio masiku 10 bora ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo siku 20 zimepita hatukuwa misikitini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuangalia. Je, mazungumzo tuliokuwa tukiyazungumza barabarani, tumefungiwa, tumedhulumiwa na mengineo sampuli hiyo, je, ni maneno ambayo kwamba yalikuwa yana ukweli ndani ya nyoyo zetu, ama ni qulna ma'al qaum, qulna ma qalu, ama ni vile vile kwamba tuko pamoja na jamaa, tuko pamoja na mikao, wakisema na sisi tumesema, lakini inaposimama jambo sawa sawa, sisi hatuko katika aljiddia, Hatuko katika aljundia, hatuko katika alistiqama, hatuko katika manake seriously. Hayo yote yataonekaniwa kuanzia siku hii ya leo. Ni nani katika Waislamu aliyokuwa ni mkweli ambaye ameumia kwa kufungwa misikiti? Ala kuli hali, tusiingie sana huko, ni tanbihi kidogo ambayo kwamba tumependa kuitoa, na makusudio ni kujinabihisha sisi wenyewe kwanza kabla tanbihi yetu haijamfikia Muislamu yoyote. Jambo lingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupenda na kutuonesha baraka na athari ya miondoko na bidii na ijtihada aliyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama katika maisha yake, ili tuweze kuona kwamba athari ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ya maisha yake ya bidii na kupigana kwake na sisi imetufikia. Tunaona kwamba misikiti imefunguliwa wakati wa mausimu ya Fathu Makkah. Fathu Makkah ni kule kufunguliwa mji wa Makka katika haditha ambayo kwamba ni maalum iliyopatikaniwa baina ya Makureishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Fathu Makkah ilikuwa tarehe 19 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa riwaya nyingine tarehe 20, kwa riwaya tofauti tofauti ambazo kwamba zimekuja, lakini zote ni riwaya ambazo kwamba ziko na sisi misikiti tumefunguliwa tarehe 19 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao kwamba ilikuwa ni jana siku ya Jumatatu. Kwa hiyo hayo yote yatupa sisi muongozo na yatupa sisi ufahamu ya kwamba athari ya Fathu Makka ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na sisi tumeweza kuipata. Famadha baad, baada ya kupatikaniwa Fathu Makka na misikiti kufunguliwa ndani ya siku ya Fathu Makka, ni kitu gani ambacho kwamba tukipata mimi na wewe kama Waislamu? Hayo na mengineyo tutayasikiliza ndani ya kisa cha Fathu Makka. Mwenyezi Mungu akituwafikishia kuweza kukimaliza kisa chote leo, fabiha, tutamaliza. Lau tutaona wakati umeenda mwingi na hatuweza kuendelea, basi inshallah tutakoma pale ambapo Mola Subhanahu wa Ta'ala atatujalia tuweze kukoma. Kesho inshallah tutaunganisha na kuweza kuendeleza na kueleza kisa cha Fathu Makka kama namna kilivyokuwa mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na maswahaba wake waliokuwa manake wa kweli, maswahaba waliokuwa wana moyo mbele ya Uislamu kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kufunguliwa Makka kulipatikaniwa jambo la Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah ni kule kupatikaniwa masikizano baina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama na Makureishi ambao kwamba daiman walikuwa wakisimama mbele ya uso wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ili asiweze kuendeleza Uislamu, ili asiweze kuikamilisha da'wa yake, ili asiweze kuifikisha risala yake na ujumbe wake kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yakaenda mengi ambayo kwamba yalipita, mwisho kukapatikaniwa jambo la Sulhul Hudaybiyah. Lakini kama tunavyosema mara kwa mara kwamba hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa sana katika kila jambo ambalo kwamba twaliona. Sisi kama Waislamu, shida iko kwetu sisi. Je, katika yale mambo ambayo kwamba yanatokezea twafahamu hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama twaona ni masiku tu na mambo yapita, haya yakipita ni sawa, yasipopita ni sawa? Lakini waqi'ul amri ni kwamba kila analolifanya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna hikma kubwa ambayo kwamba itakuwa na athari ndani ya maisha ya Uislamu umuman na ndani ya maisha ya Muislamu hususan. Tunalokusudia katika mazungumzo haya ni kwamba lile jambo la Sulhul Hudaybiyah, kule kufanywa masikizano baina ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Makureishi, jambo hilo hilo ndilo lililokuja kusababisha kupatikaniwa al-Fathul A'zam ambao ni Fathu Makkah.
Jambo lenyewe ukiliangalia utaliona kwamba ni kukaziwa na kuziwiliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Masahaba wamwambia, ya Rasulullah, kwa nini watuziwie kuingia haram? Tumetoka tutokapo tumekuja kufanya umra, kwa nini watuzuie kufanya umra? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kama kawaida yake alikuwa ni sahibul khuluq alazim sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, na mengi ambayo Mola subhanahu wa ta'ala anamfungulia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, anaona mbele kuna nini. Lakini masahaba walikuwa ni watu ambao kwamba ni ashrafu nnas, inatosha kupata sharafu ya kuwa wao walikuwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini wama minna illa lahu maqamun ma'lum, masahaba walikuwa na makamu yao, masahaba walikuwa na mipaka yao, yote yatakayokwenda yatakayofanyika mwisho wao ni wanadamu. Kwa hiyo hawawezi kujua yale ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anayajua, hawawezi kuyaona yale ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anayaona mbele kupitia kwa ilham, kupitia kwa wahi ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala anampa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ilipokuwa inafanyika sulhu na masikizano ya amani baina ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam na Makureshi, Bwana Mtume alipokubali, baadhi ya masahaba walikataa, baadhi ya masahaba walipinga, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kuwaonesha kwamba huyu kiongozi wenu kwamba yeye ni Rasulullah, si mujarrad wa kwamba ni jina tu au ni sifa tu kuwa yeye ni Rasulullah, bal huwa amrun haqiqiyun, yeye ni Rasulullah haqa, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kiukweli na kiuhakika. Subirini, mtaona kesho ni jambo gani ambalo kwamba litatokezea. Kwa ufupi, Sulhul Hudaybiyah ikafanyika, mambo mengi ambayo kwamba yalisikizanwa kati ya jambo la Sulhul Hudaybiyah. Katikati ya mengi ambayo kwamba yalisikizanwa katika Sulhul Hudaybiyah ambalo kwamba tunalihitajia katika kuunganisha baina ya Sulhul Hudaybiyah na Fathu Makkah ni kwamba kifungu kimoja kilikuwa ni kwamba makabaili yote ya Waarabu yatakuwa na freedom, yatakuwa na huria, kila kabila lijiweke upande linalotaka. Maanake ni kwamba baina ya Makureshi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kabila lolote lijitie chini ya upande wowote anaotaka, sawa ni kabila la Kiislamu, sawa ni kabila ambalo kwamba si la Waislamu, ambapo ni kawaida si kila kabila kwamba lina Waislamu 100% wala si kila kabila lina makafiri 100%. Ndani ya kila kabila kulikuwa na Waislamu na ndani ya kila kabila kulikuwa na wale ambao kwamba hawakuwa Waislamu, lakini masikizano haya yalikuwa ni masikizano ya kikabaili. Kwa hiyo wale ambao kwamba wataka kujiweka na Muhammad ibn Abdullah ambao kwamba ni Rasulullah wajiweke, na wale ambao kwamba wataka kujiweka na Makureshi ambapo zuamauhum ni kina Abu Sufyan na kina Abu Jahl wajiweke. Sulhu ikakamilika hapo, ikawa ni sawa kila mmoja akae pale ambapo kwamba ataona kuwa yeye ni sawa kukaa. Iqtadat hikmatullahi, hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa katika makabaili ambayo kwamba yaliingia upande wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kabila la Bani Khuzaa lilijiweka chini ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na upande wa pili kulikuwa na kabila la Bani Bakr ambao kwamba hayo yote ni makabaili ya Kiarabu. Kabila la Bani Bakr likajiweka chini ya Makureishi. Siku zikaenda, siku zikapita, hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala inakuja kufanya kazi yake. Hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yataka kudhihiri na kujitokeza ili ulimwengu upate kufahamu kwamba huyu Muhammad analolifanya hulifanya kwa wahi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Moja kati ya masiku kabila la Bani Bakri ambalo kwamba liliingia upande wa Makureshi likaja likavamia usiku kuwavamia kabila la Bani Khuzaa ambalo kwamba lilikuwa upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sababu ni kwamba makabila haya mawili yalikuwa ni miongoni mwa makabaila ambayo kwamba yana shida baina yao, walikuwa na kisasi cha zamani, kama namna ambayo kwamba ilikuwa kisasi baina ya Al-Aus wal Khazraj ambao kwamba waliingia chini ya Al-Ansar. Bani Bakri wakaja wakawapiga Bani Khuzaa.
Kuwapiga na kuwavamia Bani Khuzaa wakamtuma mjumbe wao kwenda kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam kuja kutoa habari kwamba ya Rasulullah, wale watu wako ambao kwamba tumeandikishana nao agreement na mkataba kwamba tuwe na sulhu, tuwe na amani, tayari ya Rasulullah amani ishavunjwa, sulhu ishaharibika. Kwa nini? Kwa sababu kabila liliyoko upande wa Makureishi wamekuja kutupiga, ambapo katikati ya masikizano ilikuwa ni amani, hakuna mtu kumdhuru mtu, hakuna mtu kumpiga mtu, hakuna yoyote kumdhuru mwingine yoyote, maadamu tumekaa katika sulhu ya amani. Kwa hiyo ya Rasulullah, Bani Bakri wametupiga, ambapo Bani Bakri kuja kuwapiga Bani Khuzaa, ndani yake kulikuwa na mkono wa siri wa Makureishi ambao kwamba walikuwa ni maadui ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walisaidia kwa silaha, walisaidia kwa fikra, walisaidia kwa nguvu kiasi wanavyoweza, lakini ilikuwa ni siri siri. Na yote hiyo ni kwamba sikuwa wao ni watu ambao kwamba hawana akili wala hawana fahamu. Sisi tushasikizana, tushakaa kwamba sasa ni amani, huyu asimpige huyu wala yule asimpige yule. Sasa wakati wowote itakapokhalifika namna hii, wakati wowote itakapotokezea kwamba kumetokezea fulani amempiga fulani, akili ya kawaida inajua kwamba mkataba na sulhu itaharibika, na walishindwa kufahamu kwamba hayo yote yatafanyika, lakini ni hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala inawafinika, kwa sababu hakuna watu waliokuwa na akili zaidi kama Makureshi. Akili zao zilikuwa zikifanya kazi sana kupita kiasi, isipokuwa katika mahali ambapo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakusimamisha hikma yake mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Makureshi pahali waliposhindwa ni mbele ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, daiman walikuwa hawafaulu. Sasa walishindwa kufahamu kwamba hili tunalolifanya sisi ni kuvunja ahadi. Walishindwa kufahamu kwamba haya tunayoyafanya sisi yatakuja kujulikaniwa. Walishindwa kufahamu na kuona kwamba sasa Muhammad amekuwa na watu wengi, amekuwa na majeshi mengi, kwa namna ambao leo tutataka kukabiliana na yeye na kupigana na yeye itakuwa ni shida na ni taabu kama hatutamshinda, lakini kama hatatushinda, lakini itakuwa ni shida sana sisi kuweza kumshinda Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini wakaweza kufanya waliofanya, ikawa hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yataka kuchomoza na nuru ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba wao wataka kuizima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kudhihirisha. Yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurahu walau kariha alkafirun. Wao wataka kuzima nuru ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na mwangaza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vifua vyao, kwa akili zao potofu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuitimiza nuru yake na ni mwenye kuiangazisha na ni mwenye kuinawirisha, lazima itadhihiri Uislamu. Yule bwana akapeleka habari kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba ya Rasulullah, leo usiku au siku fulani usiku tulivamiwa na Bani Bakri ndio waliotuvamia. Sasa ya Rasulullah, sisi ni watu ambao kwamba tumeingia chini ya ulinzi wako, tumeingia chini ya himaya yako, kwa hiyo simama ya Rasulullah utunusuru. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, tamma, imekamilika. Kama mmekuja kuomba nusra na sulhu imevunjwa, mshapata nusra, tutawasimamia na tutawanusuru kama namna tulivyosikizana. Kwa sababu huyu ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambaye kwamba alikuwa anajua ahadi. Mbali na ahadi, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mwenyewe kitu ambacho kwamba alikuwa akikisubiri ni hicho peke yake. Alikuwa anajua kwamba hapa lazima kutakuja siku ambayo kwamba tutakwenda kuifungua Makka kupitia kwa sababu ya wao wenyewe ambao kwamba hawataki Waislamu waingie Makka, wao ndio watakaoleta sababu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akapanga kutoka Madina kwenda Makka kwa ajili ya kwenda kufungua Makka bila ya kunyosha upanga kwa mtu yoyote, kufungua mji wa Makka kwa amani, sio kufungua Makka kwa vita. Hili ndilo jambo kubwa ambalo kwamba alikuwa amelikusudia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hapo Rasulullah alayhi salatu wassalam akapanga na masahaba wake, ambapo alipanga karibu majeshi 10,000 ambao kwamba yako Madina, majeshi ya Kiislamu yaliyoko Madina peke yake ni majeshi 10,000. Hapo hapo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akapeleka habari vijimboni, vijimboni peke yao wakaweza kukusanya majeshi 2,000.
Likiongezwa jeshi la vijimboni pamoja na jeshi la mjini la Madina, wakawa Waislamu wamekamilika takriban majeshi 12,000 kamili. Unafikiri ni majeshi kidogo? Upande mwingine kule kwa Makureshi, baada ya kuwa washaona habari imetoka na habari imemfikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sasa hapa litakalokuja si jambo dogo, lazima hapa kutakuja habari adhim. Wakaona sasa wa mtume mjumbe wao kwenda kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ili wafanye renew ya agreement, wafanye tajdid, wafanye upya wa sulhu. Lakini vipi aliregeshwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na ni nani aliyetumwa kutoka Makka kwenda Madina kuomba msamaha na kutaka sulhu ifanywe tena? Hayo na mengineo yote inshallah tutayajua kesho. Mwenyezi Mungu akutuweka hai na uzima, tutaendeleza tupate kufahamu mengi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.